Tunapozungumzia hekima ni kufanya kitu kwa usahihi. Kama ni kuchukua maamuzi, unachukua maamuzi kwa usahihi. Kama ni kutenda kitu, unakitenda kitu kwa usahihi. Sasa unakuta katika maisha yetu ya leo, watu wengi tunaoishi tunaishi kwa mazoea, hatuna hekima. Hata katika kuomba, katika kumuomba Mungu tumekosa nayo hekima, na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. It means hekima ni kitu cha muhimu sana ambacho kila mtu anapaswa kuwa nacho katika maisha, na ndio maana neno la Mungu linakuhimiza kila wakati kwamba ukiona umepungukiwa na hekima, rudi uombe dua kwa Mungu, naye Mungu atafanyaje? Atakupa, kwa sababu anajua pasipo na hekima kuna sehemu hauwezi ukafika. Hata hekima sio tu katika kazi unayoifanya, sio tu katika kutembea au katika watu ambao una associate nao, lakini pia hata kufanya maamuzi.